Sasa tunakuja kwenye muda tatuhuri, muda wa kutoharika mwanamke ni muda gani anakuwa safi? Baina alhaidhataini, kati ya hedhi mbili, yani kutoka hedhi hii mpaka kuingia hedhi nyingine, siku ngapi hapa anazipata akiwa tohara, akiwa safi? Ndio muda atuhuri, muda wa kutoharika mwanamke, baina alhaidhataini, katikati ya hedhi mbili, anapata siku ngapi ambazo anakuwa yeye yuko tohara kwa kila mwezi? Anasema ittafaka alulama, wameafikiana wanavuoni, ala annahu, ya kwamba la haddan li akthari tuhuri, vile vile hakuna mpaka unaoonyesha wingi wa tohara. La hadda, hakuna mpaka li akthari tuhuri, ya wingi wa tohara, almutakhallilu, tohara ambayo iko katikati, baina alhaidhataini, kati ya hedhi mbili. Hakuna dalili iliyoonyesha hivyo, lakini maulama kama kawaida wao wametaja, tupo wakataja kwamba uchache wa tohara ni siku 15. Tupo? Inapatikana vipi? Yaani pale anapokaa kwenye ule wingi wa haidhi, tuko naelewana? Anapokaa, anapoingia kwenye ule wingi wa hedhi, wingi wa hedhi si wamesema siku 15? Kwa ina maana akiingia kwenye wingi wa hedhi, maana yake atapata uchache wa tohara. Kwa itakuwa siku 15 kazikaa kwenye haidhi, itakuwa siku 15 ndo kazipata vipi tohara, tayari inakuja kipindi cha pili cha haidhi. Wakasema kwamba uchache wa tohara ni 15 vile vile, wingi wa haidhi ni 15 na uchache wa tohara ni 15. Kwa maana akiingia siku 15 haidhi atapata tohara siku 15, lakini hapa atakuwa akapata siku chache za tohara, ila kwenye hedhi atakuwa akaingia siku nyingi zaidi. Lakini wakasema na uchache wa tohara ni siku 20, nini wingi uchache ni 15, Wingi wa tohara ni siku 27 au 26. Huo ndio wingi wa tohara. Kwa maana atazipata vipi siku 23 au 26? 24, astaghfirullah. Siku 23 au 24 ndio wingi wa tohara. Kwa maana atazipata hizi pale atakapokuwa kaingia kwenye period siku 6. Akiingia siku 6, maana yake siku 24 yeye atakuwa yuko tohara. Au akiingia siku 7, maana yake kuna siku 23 atazipata, zitakuwa tohara. Itakuwa huu ndio wingi wa tohara. Sijui inafahamika? Lakini dalili inaonyesha hivyo haipo, ila maulama wametaja hivyo. Ndio anasema ittafaka alulama, wameafikiana wanavuoni, ala annahu, ya kwamba la haddan li akthari tuhuri, hakuna mpaka unayoonyesha wingi wa tohara, almutakhallilu, ile tohara ambayo iko katikati, baina haidhataini, kati ya hedhi mbili. Wakhtalafu fi aqallihi, huku kwenye wingi wa tohara wamekubaliana kwamba hakuna mpaka, wamekuja kutofautiana kwenye uchache wa tohara. Wakhtalafu fi aqallihi, wakaja wakatofautiana kwenye uchache wa tohara. Je, uchache mtu kwenye tohara atakaa tohara uchache siku ngapi? Faqaddarahu ba'dhum, wakakadiria baadhi yao bi 15 yawman, wengine wakasema ni siku 15. Huo ndio uchache wa siku za tohara, kwa maana atakuwa kakaa siku 15 kwenye hedhi, amepata 15 tohara. Tuko pamoja? Wadhahaba fariqun minhum, na wakaenda kundi katika maulama hao wakasema wengine, ila annahu, ya kwamba 13, uchache wa tohara ni siku 10, 20 na 13, siku 13, 13. Wakasema wengine uchache siku ya tohara ni siku 13, kwa maana huyu atakuwa kaingia siku ngapi? 17, si ndio? Walhaqu, lakini sema kilichokuwa cha haki, annahu, ni kwamba lam yaati, hapajaja, haijaja fi takdiri aqallihi, katika kukadiria uchache wa haidhi na tohara yake, dalilun, hata dalili moja, yanhadhu, ambayo inaweza ikasimama lihtijaji bihi, kutolea hoja dalili hiyo, haijaja dalili kama hiyo.
Kwa maana ni maneno ya maulamaa.